Kiongozi wa jumuiya hiyo kutoka shule ya sekondari Partimbo maarufu Ashraf Ramadhan ametaja changamoto zinazokabili jumuiya hiyo. Kisha kiongozi wa msikiti wa Saif Al-Had uliopo Kaloleni wilayani hapa Abubakar Hamisi Mgaza akashauri namna bora ya kusaidia jumuiya hiyo.
Sisi vijana wa Kiislamu tunapata changamoto ya ukosefu wa vitabu vya dini ikiwemo misahafu, juzuu pamoja na vitabu vya dini ya Kiislamu. Ni uhaba wa vipindi vya dini katika shule zetu. Tunabanwa sana katika swala la vipindi vya dini mpaka tunakosa hata ule muda wa kukumbushana sisi vijana wa Kiislamu kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu. Na changamoto ya mwisho katika shule yetu au katika shule za Kiteto, sisi vijana wa Tamsia tunabanwa sana katika swala la stara, yaani ile vazi analotakiwa kuvaa kijana wa Kiislamu basi linakuwa haliruhusiwi katika shule zetu, ambalo linasababisha vijana wengi wa Kiislamu wanakuwa hawapo katika stara iliyoruhusiwa.
Kuhusiana na swala la elimu ya dini mashuleni, shule za sekondari na shule za msingi, napenda kushauri kuanzia uongozi wa mkoa wa Manyara pamoja na uongozi wa wilaya ya Kiteto BAKWATA wakae na kuangalia namna gani wanaweza wakawasaidia wanafunzi wa mashuleni kuweza kuisoma dini, kupata elimu iliyokuwa sahihi.
Na baadhi ya viongozi wa jumuiya hiyo wakizungumzia zaidi umuhimu wa kongamano hilo wanasema.
Kutokana na kongamano hili la Welcome Ramadhani ni linalenga hasa katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia katika kukusanya watu hawa katika kongamano hili ili kuweza kuijua fadhila ya mwezi huu. Pia TAMSYA tumelenga katika kongamano hili vijana wa Kiislamu na wanafunzi waweze kufahamu mambo mbalimbali ya kufanya katika Ramadhani.
Katika hili kongamano la Welcome Ramadhani nimejifunza mengi sana. Tumeona katika Welcome Ramadhani watu wengi walikuwa hawana elimu, lakini kutumia kongamano hili watu wamepata elimu juu ya Ramadhani, juu ya swala na juu ya mambo mengine.
Kwa upande wake Sheikh Sharifu Afdhal ambaye alikuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo anaeleza namna atakavyosaidia vijana hao.
Mimi kama mgeni rasmi, kuna mambo ambayo yamezungumzwa hapa ambao ni ya muhimu sana, mfano vitabu vya dini, mfano mashaf na juzuu za kusomea. Mashaf na juzuu nimegawa madaris nyingi, nimezigawa na misikiti nimegawa.
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Mahaasin TV.